Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ebana, wakati Simba ikisikilizia kesi yao ya kutakiwa kulipa shilingi 294 milioni za Kitanzania kwa kosa la kiukaji wa usajili wa winga wao wa zamani, namzungumzia Shiza Kichuya, shirikisho la soka duniani FIFA limeshusha rungu jingine kwa watani wao wa jadi Simba kwa kutakiwa kulipa zaidi ya shilingi 46 milioni za Kitanzania. Simba ililimwa fedha hizo baada ya klabu ya Faso ya Misri kulalamika kwa kitendo cha klabu hiyo ya Msimbazi kumsajili na kumtumia Kichuya akiwa na mkataba uliotoka na dili walilofanya mapema mwaka jana, ndipo wakapewa siku 45 za kulipa fedha hizo. Hata hivyo, Simba iliomba kupitia hukumu hiyo iliyotokana na maamuzi ya mahakama ya usuluhishi wa migogoro ya kimichezo na kufanya kusitishwa kwa adhabu hiyo, lakini wenzao Yanga imenyooshwa kupitia nyota wao wa zamani, namzungumzia Hamis Tambwe aliyekuwa akichapa katika klabu hiyo Yanga. Na FIFA kupitia mahakama yao ya kimichezo, nazungumzia kasi, imeamuru Yanga kumlipa Tambwe dola 2000 ambapo ni zaidi ya shilingi 46 milioni za Kitanzania. Lakini Yanga imetakiwa kumlipa Tambwe mchezaji huyo wa zamani katika klabu hiyo Yanga pesa hizo ambazo ni deni la ada ya usajili na mishahara ya miezi mitatu ndani ya siku 45 tangu hukumu hiyo itolewe Desemba 1, 2020. Kumbuke wakati Hamis Tambwe ana saini mkataba na klabu hiyo ya Yanga kwa ajili ya kusainiwa katika klabu hiyo, aliweza kuna dau ambalo alikuwa anapewa kama sehemu ya makubaliano, lakini inaonekana kwamba uongozi wa Young Africans uliopita haukuweza kulipa deni hilo, lakini sasa uongozi wa sasa ndio unakaangwa katika kulipa madeni hiyo. Na imeelezwa baada ya hukumu hiyo Yanga iliandikiwa barua Desemba 4 ya kuwataka walipe pesa hiyo ndani ya siku 45, lakini wasipolipa fedha hiyo basi watafungiwa usajili katika msimu unaokuja. Na kama tunavyoona kwamba vilabu vinahitaji kuboresha, kufanya maboresho, kama unavyoona Young Africans Sports Club sasa wamejipanga zaidi kufanya maboresho, na wasipolipa fedha hiyo basi watafungiwa kufanya usajili katika msimu unaokuja. Je, unadhani klabu ya Yanga ipo tayari kufungiwa usajili, isifanye usajili ama watakuwa tayari kulipa fedha hizo? Niandikie kupitia comment. Lakini mwanasheria wa Tambwe Felix Majani aliweza kukiri mwenyewe kwamba amekwisha kushinda kesi hiyo na sasa anachosubiri anasubiri tu Young Africans Sports Club waweze kulipa fedha hizo shilingi milioni 46, adhabu ambayo wamepewa na FIFA, na aliweza kufunguka haya.
Nafikiri hamna discussion ingine tena hapo, hamna discussion ingine maana sasa kesi mahakama kuu ya FIFA kishaamua hivyo, kama kesi haitasikilizwa tena ya Yanga, basi maana yake inakuwa kama ilishafutika. Unaona hapo wakili wangu, lawyer wangu kanaambia kama tushashinda kesi, kwa hiyo inatakiwa watulipe. Na hiyo mambo ya kulipa lipa ndogo ndogo ni vitu vya viwagi, hivyo vitu unasikia ni vitu vya viwagi. Ingekuwa ni walikuwa wakulipa ndogo ndogo wangelipaka kabla tujaenda hata FIFA. Ndio wangenitishaga wanasema yo hivi na hivi na hivi na hivi, sawa tunakubaliana sasa, lakini tukishaenda FIFA kule hakuna mambo ya kulipana ndogo ndogo tena. Kwa hiyo wakili wangu, lawyer wangu ashawapatia namba ya akaunti, wataweka hiyo pesa, na kama waiweki basi wenyewe na FIFA sasa, itakuwa Yanga na FIFA sasa hapo, sababu sisi tutakuwa tushamaliza, na mimi mwenyewe sijui chochote hapo, sababu sasa hivi.